La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ijumaa katika juma la sita la Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 9 hadi 18. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya ya 20 hadi ya 23a. Ndugu wapendwa, katika majonzi yake Bwana anamtokea Paulo na kumfariji kwa kusema, usiogope, sema tu, usinyamaze, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Maneno haya yanamfariji na kumtia sana moyo Paulo. Anapata tumaini la kuendelea na utume wake licha ya changamoto zote anazozipitia katika utume huu. Hata anaposhtakiwa kwa kosa la kushauri watu kumheshimu Mungu, hakimu anakataa kuisikiza kesi hii, kwani Mungu anatenda kazi ndani yake. Jinsi Mungu alivyotembea na Paulo hatua kwa hatua, nasi Mungu yupo pamoja nasi. Tujiulize, ninaposhtakiwa kwa kusimamia yaliyo ya kweli, je, nachagua kunyamaza? Je, kuna hali ambayo ningeweza kubadilisha ila nikawa kimya kwa sababu ya kuogopa kusemwa? Mungu anatualika tusiogope. Mungu anatualika tusinyamaze. Mungu anatualika tusiogope kukemea yaliyo mabaya. Mungu anatualika tusiogope kupigania ukweli. Je, ni nini kinachonifanya ninyamaze? Je, ni hali na changamoto za kifamilia? Je, ni ugonjwa? Ni uraibu? Ndugu zangu, katika haya yote Mungu anatuambia, mimi ni pamoja nawe. Mungu yupo pamoja nasi katika mateso na kifo cha Kristu. Yeye aliyekufa katika huzuni yote hii, yeye alileta huzuni ya muda mfupi, majonzi ya muda mfupi, lakini kufufuka kwa Kristu kukaleta furaha ya milele, furaha timilifu. Katika kukumbatia changamoto zetu na kuweka misingi yetu kabisa kwa Kristu, tunajitayarisha kupokea hii furaha timilifu, furaha iliyokamilika, furaha isiyoondolewa na mtu yeyote. Tutambue kwamba peke yetu hatuwezi, na Mungu ndiye tumaini letu. Furaha katika changamoto zetu inapatikana katika Kristu tu. Basi tumuombe Kristu atujalie hii neema ya kuendelea kuwa wenye tumaini katika changamoto zetu, na baadaye kutambua kwamba nasi tutaweza kupata hii furaha isiyo kuwa na mwisho hapo baadaye. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.